Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na the way ambavyo Mheshimiwa Rais bwana, tunakumbuka kwamba moja kati ya matukio ambayo yalitokea katika siku ya tarehe 25 katika event ya Konde 005 ambayo ilikuwa ni ya uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Mziki wa Mama, album ambayo ni album ya tano ya Harmonize ambayo ameamua kuidedicate kwenda kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Umeona, na event hiyo iliyofanyika tarehe 25 bwana, ni kwamba Mheshimiwa Rais ndo alikuwa mgeni rasmi. Sasa kitu ambacho amekifanya ni kwamba Rayvanny bwana amejisikia very proud baada ya kutajwa na Mheshimiwa Rais. Ni jambo ambalo limemfanya Rayvanny ajisikie vizuri mno, na sio tu Rayvanny, hata Ommy Dimpoz pia na naye pia ametajwa. Kama unavyokumbuka pia Mheshimiwa Rais wakati anataka kutoa hotuba alimuulizia pia Diamond. Umeona? Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais yuko karibu na vijana wake na anawafahamu vizuri. Umeona? Sasa Rayvanny bwana ni kama vile amekuja kucelebrate kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuona kwamba Mheshimiwa Rais amemtaja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameshukuru baada ya kutajwa na Mheshimiwa Rais, maana rais alimuulizia Rayvanny yupo na Ommy Dimpoz pia. Ommy Dimpoz bwana akatoa sauti akasema nipo mama. Ni jambo ambalo lilifanya watu wengi sana wafurahi. Sasa kwa upande wa Rayvanny yeye ameshukuru, ameandika kwamba mama akiwa hajamuona kijana wake hana raha kabisa. Mimi nipo mama, my president. Alafu akamtagi pale Samia Suluhu Hassan. Alafu akasema, akaendelea kuandika hapa Rayvanny kwamba binafsi nashukuru kwa mapenzi makubwa sana kwa sanaa na upendo unaoonyesha siku ya tarehe 25 na upendo ulioonyesha siku ya tarehe 25 kwa kijana wako. Hii ina maana kubwa sana sana kwetu. So proud of you my brother Harmonize. Hashtag kazi iendelee. Okay, so pia vile vile amempa shout out Harmonize. So Rayvanny bwana amejisikia vizuri sana baada ya kutajwa na Mheshimiwa Rais katika event ambayo ilifanyika pale Mlimani City katika uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Mziki wa Mama. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Rais kama unakumbuka ni kwamba alimuulizia pia Diamond Platnumz kwamba yupo Nasibu, yeye alimuita Nasibu jina lake halisi kabisa Diamond, ambapo Diamond hakuwepo, alikuwa yuko Ufaransa by the way, kwa hiyo hakuhudhuria ile event siku ile. So hapa na yenyewe pia hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline to the maximum. Na kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Umeona, hakikisha una subscribe, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba Mheshimiwa Rais pia aligusia au alimuulizia pia Diamond. So nataka hapa kwanza umsikilize mwenyewe Mheshimiwa Rais alivyokuwa akiwaulizia vijana wake.
Ina Rayvanny. Rayvanny upo? Ommy yupo? Dimpoz? Upo? Aya, Nasibu yupo? Hayupo.
Yeah, so alimuulizia pia na alimuulizia Rayvanny, Ommy Dimpoz ambao wote waliattend walikuwepo pale, lakini Diamond ndio hivyo hakuwepo. So haikuwa mbaya, mambo mengine yakaendelea. So hapa kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, wakiandika kwamba licha ya kutangazwa kuwa Diamond Platnumz amekubali mwaliko, ameshindwa kutokea kwenye uzinduzi wa album ya aliyekuwa msanii wake Harmonize katika uzinduzi huo uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa ikiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Alitaja baadhi ya wasanii katika tukio hilo na kumuulizia pia Simba Diamond Platnumz. Msanii mwingine ambaye alikuwa ametajwa ni pamoja na Rayvanny ambaye yeye pia alikuwepo, lakini pia vile vile alimtaja pia Ommy Dimpoz. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa hiyo kumbe bwana, habari ambazo labda ulikuwa uzifahamu za ndani kabisa ni kwamba Diamond alikuwa ameaccept huu mwaliko, yani kwamba angetokea, lakini alikuwa yuko nje ya nchi, kwa hiyo ndo maana hakuattend. Umeona? Na by the way ukisema Diamond maana yake ni kwamba Diamond alikuwa yuko Ufaransa na mpaka leo yuko Ufaransa pamoja na Zuchu vile vile, wote wapo huko. Kwa hiyo hivyo ndio mambo yalivyo. Sasa hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, wadau mbalimbali huko mtandaoni wamekuja kuweka maoni yao baada ya kuona Mheshimiwa Rais akiwa anaulizia vijana wake. Kwa hiyo hapa kuna comment nyingi sana.
Comment ni nyingi sana ambazo zimejitokeza kuhusiana na swala hilo. Na moja kati ya comment bwana hapa nataka nikusomee ni hii hapa ya jamaa hapa anaitwa Chaku 89, amesema kwamba bwana sawa, Diamond hayupo nchini, je, Mbosso, Lavalava nao pia hawapo nchini au mimi sijui? By the way, Wasafi ni washamba sana, wanapenda sana kutunza bifu, wanaona ndo kiki kwao. Okay, kuna watu wameona hivyo kwamba japokuwa Diamond alikuwa hayupo, alikuwa yuko nje ya nchi pamoja na Zuchu, lakini kuna wasanii wengine wa Wasafi ambao na wenyewe pia walialikwa ila hawakuattend kama vile Mbosso na Lavalava. Umeona? Na wakina Queen Dalili vile vile. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Caspian TZ amesema kwamba bwana wale mpaka akili za Kiswahili ziwatoke kichwani, alafu na elimu hawana, na ndio tatizo. Yani wameona wakija wanashusha brandi. Sasa brandi namba moja huyu hapo mwenye nchi yake. Umeona? Yeah, of course. So issue ya Wasafi kutokea katika ile tukio bwana, watu wameona kwamba wamefeli. Kwa sababu mwenye nchi alikuwepo pale, kiongozi wa nchi alikuwepo pale, wao ni nani? Yeah, so mambo ndo hivyo yalivyo bwana. Kuna mtu anasema, kuna mtu ambaye amekuja ameandika kwamba hata ingekuwa mimi ndo Diamond kiukweli ningejitahidi kufika, lakini ndo hivyo mambo yameshindikana. Kwa mtu anasema bwana Diamond kwa nini hakuwepo jamani, mama alikuwa anamuulizia. Kwa mtu anasema bwana Diamond amedoji jamani, kwa nini hakuhudhuria hii shughuli mpaka mheshimiwa rais amemuuliza kama ameulizia kama yupo, angejisikia vizuri zaidi kama kijana naye pia angekuwepo. Kwa mtu anasema bwana, kuna mtu amesema kwamba Alikiba alikuwepo na yeye. Kuna mtu ameuliza hivyo kama Alikiba naye pia alikuwepo. So upande wa Alikiba sijajua kwa nini watu hata hawajazungumzia hilo swala, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo mimi mwenyewe pia nilikuwa natamani sana nijue kama Alikiba naye pia alialikwa au la. Umeona? Kwa sababu hii issue, kwa sababu Alikiba tunajua kabisa kwamba hana baya. Alikiba hana baya na Harmonize, hawajawahi kugombana, wako poa, tumeshawaona wakishirikiana mara nyingi. Sasa hatujajua kama Alikiba naye pia alialikwa au la. Lakini kama alialikwa, kutokuwepo kwake pia itakuwa ni jambo ambalo limetuacha hoi vile vile. Na kama alitokea basi Alikiba tunajuaga sometime huaga na ile tabia ya hatakagi mambo ya makamera makamera, anaweza kawa ametokea kisirisiri alafu akabounce. Umeona? Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana. So hatujajua kwa nini Alikiba, hatujajua kama Alikiba alikuwepo au hakuwepo. Tumejitahidi sana kufuatilia katika zile invitation post ambazo waliziweka EFM pamoja na Harmonize mwenyewe, lakini hatujaona. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So Rayvanny bwana amejisikia vizuri sana, na Ommy Dimpoz naye pia ameposti kupitia platform zake kushukuru the way ambavyo Mheshimiwa Rais kumtaja na vitu vingine kama hivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia tunakupa nafasi hii uweke maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.